Karibu Celeb Africa, to Patrick Newman na mwenzangu ni Mbelo Bandio kutoka Kwanza Production. Sasa hivi kama unavyojua, tuko katika maagizo ya serikali ambapo tunatakiwa tu apply social distancing.
Yes.
Katika ku apply social distancing, mzee yuko studioni kwake Kwanza Production, na niko hapa, tuko Celeb Africa hapa. Kama kawaida tunaendelea niliona tuendeleze mazungumzo ya wiki iliyokuwa imepita kwa dhumuni. Dhumuni ni kwamba hili janga linaendelea,
Sio janga linaendelea. Hili janga linaelekea kubaya zaidi.
linaelekea kubaya zaidi, na nilifikiria tuendeleze mjadala alafu tuzungumze vile vile toka tujue, au unaonaje, tujue hali ya watu ambao wako sehemu mbalimbali, wa Tanzania, wa Kenya, ili tufahamu pia hali zao, kwa sababu tumekuwa tukizungumzia hali zetu sisi hapa Marekani. Je, wanaoishi Canada huko hali ziko vipi?
Yes.
Waliko Tanzania hali ziko vipi? Wale huko Seattle na sehemu zingine zingine, tukifanikiwa tutazungumza nao tupate angalau picha halisi ya watu wengine tofauti na sisi hapa DMV au DC, maisha yetu yalivyo. Au unasemaje mzee?
Nafikiri ni jambo zuri. Unajua kuna mambo mengi ambayo hayasemeki kuhusiana na haya maradhi. Na wakati tunaanza kuzungumza nakumbuka wengine tumekuwa tukifanya kazi ya kuyaripoti na kuyaelezea haya. Wataalamu walituambia tunakoelekea, lakini wako baadhi ya watu ambao nafikiri walitilia shaka hili. Sasa umefika wakati ambao watu wanatakiwa kutambua kwamba hili gonjwa lipo, ni hatari, linakuwa. Tumesikia Marekani tumeambiwa kwamba tukifanya kila kitu ambacho tumeshauriwa na madaktari na wataalamu wa afya, tutegemee kati ya watu 100,000 mpaka 240,000 kufariki.
Sasa hiyo namba waito wapi? Si maafa hayo.
Sasa hapo unazungumzia nini? Maana sio kijiji, sio tarafa, yani sio kata, labda ni tarafa katika sehemu ambazo zimejiundika sasa.
No mji.
Hii ni robo milioni, unajua hawa ni watu robo milioni. Lakini pia huwa naambia watu kwamba hivi pengine ndio vinaweza kuwa vita vya tatu vya dunia, ndio vita pekee ambayo imemgusa kila mtu na kila mtu amelazimika kupigana, kuanzia Prince Charles aliyeko katika jumba la mwana mfalme pale mpaka watu walioko Nakuru huko, watu walioko Nanjilinji, Bukoba, Kasulu, aliyeko Afrika ya Kusini, Mali, Russia, wote bado wanaambia pale pale, nawa mikono karibu sekunde 20. Kila mtu anamuogopa adui asiyemuona, ambaye anaambiwa yuko sehemu yoyote ile, ambaye amevuka mipaka, maji, kila kitu, anaambukizwa kwa namna tofauti. Watu wenye fedha zao wanashindwa kuzuia hili, watu wenye matibabu mazuri wanashindwa kuzuia hili, watu wenye majeshi makubwa wanashindwa kuzuia hili. Hivi ndio vita ambavyo kila raia anapigana, daktari, mbeba zege. Sio vile vita vya kwamba maaskari tu wanaenda kupigana, la hasha. Mtu wa daladala, mpaka watoto. Umesikia mtoto mdogo kabisa amefariki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hivi ni vitu ambavyo lengo la kurudia hii ni kuonyesha tu msisitizo kwamba ni vita vikubwa.
Alafu unaambiwa kwamba cha ajabu zaidi, unaambiwa kwamba sasa wametia masharti makubwa kwa sababu inatakiwa watu watumie hizo mask. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza kwamba mask lazima zitumike na watu ambao ni wahudumu, watu ambao wako kwenye zile, unaambiwa kwamba kwa sababu unaambiwa kwamba sasa hivi inavyoonekana ni kwamba huo ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya hewa na human to human, which is really really bad, kwa sababu sasa hivi inatia mashaka na unaambiwa kwamba kwa kujikinga ni bora utembee umevaa mask.
Dalili, washukiwa. Yeah.
Sasa itakuwa dunia aina gani?
Tunakoelekea, no, baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akizungumza daktari akisema kwamba vitu ambavyo havijulikani kuhusiana na hii ni kwamba kwa nini kuna kwa nini nyingi kuhusiana na hivi virusi. Kwa nini mwanzo vilionekana vinaathiri zaidi watu maeneo ya baridi kuliko maeneo ya joto? Kuna vitu ambavyo wanahisi lakini hawana uhakika. Kwa nini virusi hivi vimeonekana kujikita zaidi kwa wazee kuliko vijana, japokuwa sasa tunaona vimekwenda mpaka kwa watoto. Ni masuala ambayo watu pia wameshindwa kuyajibu, hasa wataalamu wa masuala ya afya. Kwa nini imeonekana watu mpaka kuna kipindi kwamba nafikiri kwamba labda ni group fulani la damu ambalo linaathirika zaidi na labda group fulani inaonekana kwamba kuwa salama. Watu wameshindwa kulijibu hilo kwa sababu kuna kwa nini nyingi. Sasa tumetoka kwenye inaambukizwaje, wakasema hapana, hakuna. Sasa imekuja kwamba kwa nini watu wanaonekana inaambukizwa kwa njia ya hewa. Hivi tunavyozungumza ni juzi tu hapa Alhamis. Unajua, yani imetokea wiki hii ya hii ni kwamba umesikia ile mamlaka inayoshughulika na masuala ya dharura na matatizo haya majanga majanga hapa nchini Marekani, Federal Emergency Management Agency, Authority FEMA, imeagiza malori mengine 87 kwa ajili ya kuhifadhia maiti. Yaani kwa maana ya kwamba Tena sio mortuary, sio funeral home. Sasa hivi wanaanza kuzihifadhia mpaka kwenye malori kwa sababu ya ile idadi watu wanavyoendelea kufa. Kwa hiyo hili ni tatizo linaendelea, na tumeshaambiwa kwa bahati mbaya kwamba Afrika tuko wiki chache tu kabla ya kufikia kile kilele iwapo hatutotilia maanani. Kwa hiyo yeyote unayetusikia sasa hivi, kwanza tuseme kwamba si kila anayepata hii ina maana kwamba hazingatii. Ndio changamoto kubwa iliyopo, kwamba sasa hivi wanavyozidi kugundua kwamba kumbe inawezekana mtu ukawa unaosha mikono ukawa unafanya hivi fanya hivi, lakini pengine ukapata kwa namna nyingine. Lakini kitu kikubwa unachoweza kufanya ni kuepusha wewe, yani yale yote, kutenda yale yote ambayo nakwambia yanaweza yakakuepusha kupata maradhi. Kwa sababu ona sasa leo hii ndio kipindi kinakwenda, lakini mmoja yuko jimbo hili, mmoja yuko jimbo hili, kwa sababu tu katikati tumeambiwa hakuna kutembea, tukikukamata. Unaona, tumefikia hapo.
Yeah. Unaweza kaambia uko wapi? Uko sehemu gani?
Mimi kwa sasa niko Maryland, niko Maryland, sehemu nyingine kabisa, utawala mwingine kabisa, mpaka plate numbers tofauti yani.
Yupo mahali panaitwa Silver Spring huko Maryland, ambapo kidogo ni nje kidogo ya hapa mimi nilipo DC.
Tuko Silver Spring.
Kama unavyojua DC na Maryland hamna tofauti kubwa sana, basi ni mtaa unatofautisha, mtaa tu unatofautisha DC na Maryland, basi ndio hivyo. Unakuta hii district wana number plates zao tofauti na hiyo kwa Maryland number plate tofauti, na hapa tunatawaliwa na mayor, kule wanatawaliwa na governor.
Mpaka watawala tofauti. Kwa hiyo
Kwa ni sehemu tofauti. Kitu ambacho nitaka tuzungumzie kabla tujaenda kwa baadhi ya marafiki na jamaa ambao tutaenda kuzungumza nao leo, tujue wanaendelea vipi. Nitaka nifahamu hili janga kwa hiyo wewe ambaye unatusikiliza kutoka nyumbani, kama alivyosema Mbelwa, ni janga hatari, ni adui tusiyemjua, adui tusiyemfahamu.
sana.
Kwa maana hiyo kuna umuhimu wa sisi kuchukua jukumu, kuwa responsible. Unapoambia kaa nyumbani, I'd rather nikae nyumbani nikose pesa kuliko kuishia mortuary. Kwa sababu juzi juzi au jana nimeangalia kulikuwepo St Mary's, hiyo hospitali kubwa sana Uingereza, kifahari, ambayo ukiangalia ndani kuna jamaa sijui, kwanza huruhusiwi kupiga picha kama hizo, sijui uliziona hizo, nilikutumia hizo.
Hapana, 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 sio.
Ni picha ambayo inaonyesha kwamba hamna vitanda hospitalini. Wazungu sehemu kama London, wewe niambie London, watu walivyokuwa wanajidai wao kama wao ndo source of civilization, wako taabani, watu wamelala chini kwenye corridor, afu wamewekewa vitepu fulani kwamba eneo la mtu kala hivi, unajua kwenye sakafu chini kuna wengine hawana vitanda, wamekaa kwenye yale maviti, alafu wamewekea madude puani.
Yeah.
Yani ni hali ni mbaya mbaya mbaya. Alafu kuja kuona picha nyingine ambayo tulisambaza kwenye mitandao ambayo inaonyesha hospitali kuu ya New York ambapo kuna maiti chini. I say mpaka mimi niliangalia jana nikamwambia bwana sikiliza, nikamwambia mke wangu bora humu ndani tufe tu. Umeona bwana, ikifikia mahali tunakufa, bwana tupige simu, bwana tupige simu, bwana tunakosa chakula, tunakufa, njoo mtusaidie, kuliko kwenda kuzoa, kwa sababu hujui utaambukizwa vipi.
Mzee unakufa.
Ushafahamu? That's the hard part. Ingekuwa labda bwana kuna maji maji mtu kanitemea, najua huwezi jua kwamba atapumua au ukapumua ukapata hii kitu, au uligusa mahali ambapo aligusa mtu hawakusafisha vizuri. Kwa it's unknown, na hamna mtaalamu ambaye atakwambia leo hii kwamba fanya hiki hiki hiki. Vitu vyote tunafanya speculation. Baadhi ya watu wanatuambia bwana sikila, humu ndani sisi tumejaza matunda, huwezi amini kama hatuna akili nzuri. Tumejaza matunda humu ndani ya kila aina. Haya, hiyo ndio hatari, hiyo ya mwisho sasa. Tumejaza matunda ya kila matunda yote tunayojua. Yaani ukigoogle tu kwamba okay, fruits with vitamin C, ukiona tu pale yani ni mbio, kwa sababu naambiwa kwamba vitamin C inasaidia kuboost kinga za mwili.
Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa sababu hamna dawa, utafanya nini? Boost basi hizo kinga.
Yeah. Unajikinga. Hapa ni kwamba hii kitu ni pana, hii kitu iko deep. Lakini athari za corona, athari za COVID-19 haziko zaidi katika idadi ya watu. Idadi ya watu wanaokufa, kila mtu anayekufa ni kitu kibaya kinaweza kikatokea. Unajua, kwa watu wengine mtu anapofariki inakuwa ni takwimu. Sisi watu wengine ambao tayari wameshashuhudia vitu kama hivyo, mtu anapokufa ni kitu kibaya sana. Lakini ile ambacho kinafanya kwa uchumi kwa kusumbua maisha ya watu. Sasa hivi hata katika nchi ambazo hazijui wameanza kufikiria kwamba labda kutakuwa kuna ulazima wa kusimamisha. Na kama ambavyo tumesema, wapo watu ambao ni lazima amke asubuhi amwambie mama, acha, weka maji, bandika maji, nitarudi saa 2 na msosi. Unajua? Yani imefikia, wapo watu wa namna hiyo. Wataishi vipi? Hapa Marekani sasa hivi tunazungumzia katika baadhi ya watu, hata katika zile kazi ambazo tulikuwa tumeambiwa kwamba nyinyi ni watu muhimu, sasa hivi tunaanza kuambiwa kwamba hebu fikiria namna ambavyo mtachukua mula, mandatory unpaid leave of absence. Kwa maana ya kwamba wanaelekea kukata, sio tu kwamba wanasema kwamba hamna kazi, lakini hamna malipo. Japokuwa hatuwafukuzi kazi, lakini katika kipindi hiki msije kazini na hamtolipwa.
Hatuwezi kuwalipa.
Unaona? Sasa unaanza kufikiria kama zaidi ya nusu ya watu wa Marekani wanaishi paycheck to almost paycheck. Maana yake sio paycheck to paycheck, paycheck to almost paycheck.
Una uhakika hujui?
Kwa hiyo hii moja ikikatishwa, maisha yameondoka. Ni vivyo hivyo Afrika, ni vivyo hivyo Ulaya, ni vivyo hivyo Asia. Hivi ni vita ambavyo kila mmoja anapigana. Tatizo kubwa ni kwamba mpaka tunapozungumza hivi sasa, watu wanashinda, wanalala kwenye maabara, madaktari wanafanya kila wanachokifanya, watu wa imani wako wanaomba, kila mtu, kwa sababu mpaka kufikia hivi sasa hakuna ambaye ana uhakika nini ni nini. Unachoweza kufanya sasa ni nini? Ni kujaribu kujiepusha, kujiweka katika mazingira ya kuwa another number in the book. Usiwe tena takwimu nyingine katika kitabu. Kwa namna yoyote ile lazima ufanye hivi. Na ndio maana tukaona kwamba sisi tumezungumza juma lililopita, tulizungumza kuhusiana na hali ilivyo hapa nchini Marekani. Tulikuwa tunazungumzia hatari ambapo ilikuwa ikielekea. Tuliweza kupata nafasi ya japo kwa vibali maalum kusafiri kwenda pale studio kuweza kutengeneza kipindi. Leo hii hiyo kitu haipo. Mtu yuko Celeb Africa Studio, mimi niko huku Kwanza Production. Tumekaa bado tunaendelea kufanya vipindi japo tunajaribu kuwezeshana. So ni kwamba hii kitu iko vipi, lakini kama tuendelea kuzungumza sisi tu, nikiendelea kuzungumza mimi pamoja na Patrick, bado tunakuwa hatuleti taswira halisi ya nini kinaendelea katika sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao wako magharibi sana ya Marekani, nazungumzia sehemu kama Seattle, vipi aliyeko Tanzania, vipi aliyeko Canada na sehemu nyingine mbalimbali. Hebu tuweke mawazo yote kwa pamoja, tuone vipi mambo yanakwenda. Na zaidi wakati huo nikiendelea kuwaomba sana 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 waandishi wa habari, tusitoe taarifa, tutoe habari. Dig into the news kuhusiana na coronavirus kuliko ile tu taarifa ya kwamba wangapi wamekufa, wangapi wameambukizwa mpaka sasa hivi. Hizo takwimu kila mtu anaweza akazipata, ni kwenda tu kwenye Worldometer. Jaribu kumfanya mtu aliyeko pale aelewe namna gani yeye anaweza akajikinga kwa taarifa ambazo unazo mpaka hivi sasa. Zinabadilika. Sasa hivi tunaelekea kwenye mask, tunaelekea wapi? Kwa taarifa ulizonazo hivi sasa, nini kinabadilika? Serikali iache itadili na mipaka kuhakikisha wanaoingia wako salama na kila kitu, lakini sisi kama waandishi wa habari tuelimishe pale ndani kujaribu kuepusha hili. Kila mtu akicheza sehemu yake, kila mtu akiplay piece ya puzzle, tutaweza kuja kupata taswira kubwa nzuri njema ambayo tunaweza tukaitaka. Lakini kwa sasa tusiwe sisi tu tunazungumza, labda nirejeshe kwako Patrick, tuone namna ambavyo tunaweza sasa tukaelezana na wale watu katika pande tofauti za dunia.
Naam, hii ni Celeb Africa kutoka Washington DC na Silver Spring. Sasa hivi sasa inatoka Washington DC Silver Spring.
Yes.
Niko na rafiki yangu hapa Mubelwa Bandio kutoka Kwanza Production huko Silver Spring, na niko hapa Celeb Africa Studio DC hapa. Tutarudi muda sio mrefu, na tukirudi tutakuletea jamaa na marafiki zetu ambao wako sehemu mbalimbali duniani, ambapo wanazungumzia hali ikoje huko Tanzania, hali ikoje huko Canada, hali ikoje huko Seattle. Usitoke na endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zingine na habari ambazo tumekuwa za wiki iliyopita na kadha wa kadha. Naitwa Patrick, tuendelee kwa sote.
Karibu katika Celeb Africa, anaitwa Mubelwa Bandio toka studio kuu pale Celeb Africa Studios Washington DC. Tuko na Patrick Newman, na kama ambavyo unatambua hivi sasa, hii ni sehemu ya ishara ya kwa nini tunafanya tunachofanya na kwa nini tunazungumza tunachozungumzia, kwa sababu nazungumza nawe kutoka Silver Spring, Maryland, ndipo ambapo yako maskani ya Kwanza Production, lakini mwenzetu yuko Washington DC. Show inaendelea katika kuleta uelimishaji kwa namna ambavyo tumeweza kuambia, na kama tulivyozungumza hapo awali, tumezungumzia swala zima la virusi vya corona na mambo mbalimbali, lakini tukasema tusiwe sisi tu ambao tunazungumza, ufike wakati sasa twende tukaongee ama tukawasiliane na watu mbalimbali, wadau, tuweze kuona kitu gani ambacho kinafuata baada ya hapo. Kwa hiyo labda nirejeshe kwa Patrick ambaye naamini wewe utaweza kutupeleka huko Canada, alafu baada ya hapo sasa tutaweza kupata mazungumzo na wadau, tuweze kuzungumza nao, nao waweze kutuambia mambo mbalimbali kuhusiana na hili swala la coronavirus. Kwako Patrick.
Kutoka Canada naye Ben ambaye yuko mji wa Toronto. Karibu sana katika kipindi chetu. Nitaka nifahamu hali halisi huko Canada Iko vipi kutokana na mlipuko wa corona unaoendelea sasa hivi?
Kwa kweli sasa hivi tuko kwenye order ya ku stay home. Maana yake ni kukaa nyumbani ili kuepuka kusambaza hivi virusi kutokana na hali halisi jinsi vinavyosambazwa haraka kwa mikusanyiko na kutokana na watu kuzungumza karibu na mwenzako. Kwa hiyo kama ni mtu ana tatizo hilo ni rahisi kulispread, na inategemea mko katika mazingira gani, haswa mahali ambapo pana ufinyo wa hewa, ni rahisi sana kuambukizana.
Shukrani Beni. Kwa hapo Canada sasa tuzungumzie watu ambao tumetoka katika dunia tatu, hasa katika kizazi cha kwanza ambacho unatambua kwamba kazi zetu mara nyingi sio zile ambazo ni wenyewe wanaita 9 to 5, bado tunafanya shughuli mbalimbali na mchanganyiko. Nazungumzia watu ambao wanafanya Uber, watu wanafanya shughuli zile za zaidi za katika upande wa huduma zaidi, ambao ndio umeathirika zaidi, watu wa paycheck to almost paycheck. Inapotokea hali kama hii shutdown, unafikiri kwa Canada pengine maisha yanakuwaje kwa watu wahamiaji kama sisi ambao tumejikita zaidi kwenye swala zima la huduma?
Athari nafikiri ni kubwa sana kwa watu haswa ambao ni wageni, kwa sababu nchi hizi kama unavyojua, katika hizi dunia za kwanza watu wengi wanaishi katika mfumo wa paycheck to paycheck. Sasa hawa waliopo tu hapa ambao tayari wameshajiadjust, wanajua system zinafanyaje, wanapata privileges wapi, unaona wenyewe tu ambao wako katika kima cha chini wanapata shida kwa sababu kazi nyingi zimefungwa. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi, na hapa kama hufanyi kazi hulipwi, na kama hulipwi maana yake ni kwamba mahitaji yako inakuwa ni magumu kuyaweza kuyafikia. Unaona, japokuwa tumesikia kuna matangazo ambayo wanasema kwamba wanatafuta huruma kwa watu wa chini kutoka sehemu mbalimbali waweze kuwa exempted kwenye renti, lakini haijawa confirmed na inabidi kufanya ufuatiliaji, ingawa kuna matamko ambayo yametoka kwa viongozi wa serikali hapa.
Je, hiyo inatosha? Kwa sababu ukimlipia mtu renti watalipa miezi mingapi? Na hili halijulikani linakwenda mpaka saa ngapi? Kwa hiyo hali iko vipi? Watu wana hali ya wasiwasi.
Kiujumla hali ni mbaya sana, kwa sababu hata hizo arrangement hizo za kulipiwa nyumba na kusamehewa, kuna zingine ambazo ni kwamba mmepewa exemption kwa wakati huo, alafu baadaye mlipe, kwa maana kuna watu wengine hapo wata accumulate madeni. Naona na nchi hii ukishakuwa behind a few step back, maana yake una burden kubwa sana ya kubeba ku carry on nayo. Kwa kweli kwa sasa hivi ni vigumu kuweza kuzungumzia hali ya mbele huko itakavyokuwa, lakini watu wengi watakao kuwa wamepoteza jamaa na ndugu na wengine kiuchumi watakuwa katika hali tabani, kwa sababu hata makampuni madogo madogo mengi yana shut down sasa hivi, yanakwenda bankrupt, hayawezi kujiendesha. Naona kama nilivyosema mwanzo, mambo mengi hapa yanaendeshwa based on day to day payment, by weekly paycheck. You miss one paycheck, you are behind, na maisha yanakuwa magumu. Sasa kwa sasa hivi wanasema tusubiri tuone hiyo peak ya ugonjwa tarehe 30 ya April, lakini kuna mkanganyiko hapa. Kuna baadhi ya wataalamu wanaosema ni between June and July na kuna wengine wanasema ni May, April tarehe 30. Kwa hiyo hakuna tamko dhahiri ambalo lina confirm kwamba itakuwa ni wakati fulani. Kwa hiyo wakati ni mgumu kiujumla.
Hebu tuongelee, je, kuna kitu chochote ambaye kuna watu wa karibu nao wajua watu kutoka Afrika ambao wameathirika? Kwa sababu ninavyojua hizi nchi, kwa mfano hapa Marekani ilipo, hizi namba za walioathirika waliofariki zinatolewa kwa jumla, hawataji particular. Je, kuna watu wa karibu nao wafahamu ambao wametoka aidha ni wa Afrika ambao wamekumbwa na hili tatizo au ndugu zao? Una taarifa yoyote ya watu kutoka Afrika? Kwa sababu mimi sijapata, nilipata baadhi ya watu kutoka wa Kenya ambao wako labda Boston huku na vitu kama hivyo, ila Taarifa zinakuwa, kuna watu wa karibu ambao kwako wameathirika nao wajua?
Kwa mimi binafsi sijafahamu mtu yoyote ambao ameathirika, na unajua kwa asili ya kazi za huku unakuta kwamba ukiwa ni mtu ambaye ni mfanyakazi, connection na watu inakuwa ni vigumu sana. Na interact na watu wengi sana, lakini ni watu ambao wanafanya nao kazi, unaona. Kwa hiyo kuweza kujua hali halisi ya Watanzania na watu wengine ambao wanakaa hapa Toronto ni mpaka labda ukutane nao kwenye community zao au sehemu ambazo wanakutana, ambapo mimi kwa sasa hivi kulingana na asili ya kazi yangu ni vigumu sana kukutana na watu unless nikutane naye labda imetokea kazi yake imekutana na kazi yangu mimi, then tutaweza kupashana habari ya nini kinaendelea. Lakini otherwise nawasiliana na watu wa Alberta kule, wananielezea hali ilivyokuwa ngumu. Nawasiliana na watu wa Winnipeg, wao pia wananiambia situation jinsi ilivyo kwa kule. Lakini kwa hapa Toronto haswa tatizo hili ni kubwa zaidi, kwa sababu katika cities za Canada huu ndio mji ambao uko more populated than any city katika Canada, na hata mlipuko ulianza kujionyesha hapa kwa sababu ile volume ya watu wanaosafiri ni kubwa sana kwa hapa.
Na una ujumbe gani wakati tunakamilisha ripoti yetu ambayo tunakwenda duniani? Una ujumbe gani kwa Waafrika, Watanzania, Wakenya, Wanyarwanda, Warundi ambao wametoka East Africa, Afrika kwa ujumla kuhusiana na mlipuko huu? Nini kifanyike? Nini ambao unafikiri kifanyike kujikinga na nani?
Katika hili janga zaidi wanatakiwa kufata maelekezo ya wataalam, kwa sababu hili tatizo lipo kitaalam zaidi na jinsi linavyosambazwa katika hali ya hewa. Sasa watu wanatakiwa walijue linawafikia kinamna gani. Kwa hiyo maelezo ya wataalam yataweza kuwasaidia kuepuka kukutana na janga hili, na vile vile watu wajitahidi kuji isolate na magrupu ambayo sio necessary. Sio lazima uende kanisani kwa sababu hujui whereabouts za watu ambao unakutana nao kanisani. Mahali popote penye mkusanyiko ni mahali ambapo ni hatari. Angalau kwa wakati huu waepuke mikusanyiko. Na vile vile kufuata taratibu za kujiweka safi, kuhakikisha kwamba wanajisanitize vizuri mikono yao, na kuavoid kugusagusa vitu popote pale mtu unapopita, kwa sababu huwezi ukajua nani alipita hapo kabla yako wewe.
Huyo ni Ben kutoka Toronto. Tunashukuru sana kwa nafasi yako, na vile vile tutaendelea kufuatilia, tutakuwa in contact kufuatilia hali yako na vile vile ndugu walioko huko Canada, Toronto in particular. Na vile vile tuendelee kuwasiliana, utupe taarifa endapo kuna kitu ambacho kinahitaji kufahamika kwa ndugu zetu wa Afrika ambao wako duniani kote wanafuatilia kipindi hichi. Nashukuru sana kwa muda wako Ben, tutaendelea kuwasiliana.
Shukran Bwana Patrick.
Naam, huyo hapo alikuwa ni Ben, na tunafahamu hali ilivyo huko Canada kama alivyosema kwamba watu wengi ambao wanategemea, kama alivyokuwa ameuliza Mbelwa, watu ambao wanategemea mshahara wa kawaida, watu ambao wanategemea hizi paycheck to paycheck, shida ni tabu sana, kwa sababu ndo kama hivyo, wendi kazini, makaa nyumbani, hamna kinachoendelea.
Yeah.
Yani inatia huruma sana, na kweli kama unaendelea kuwa na kazi yako, kama umeendelea kuajiriwa, basi mshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu ambao hali ni mbaya sana kwa wakati huu.
Yeah. Na pengine Patrick, tuambie watu kwamba kuna watu ambao wamepoteza kazi, jambo moja, lakini kuna watu ambao hawajapoteza kazi lakini wamepoteza kipato. Na hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna watu ambao wameambiwa kwamba hatukufukuzi kazi lakini tunafunga huduma.
Kwa sababu hatuwezi kukulipa.
Sasa mtu ambaye anafanya ya, kwa sababu hakuna mteja. Kwa hiyo mtu anafanya biashara, kwa mfano tunafanya biashara masuala ya utalii, wanafanya biashara zozote za huduma. Umeona kwenye restaurant sasa hivi wamesema kwamba hakuna restaurant nyingine, zimefungwa kabisa, unajua. Kwa hiyo wanaambia kabisa kwamba nendeni. Watakaposema tu kwamba wamefungua hizi restaurant, kupoteza ajira, kupoteza kazi, amepoteza kabisa na kipato. Lakini wapo ambao hawajapoteza ajira lakini hawana kipato hivi sasa, na ndio tunataka watu waelewe kwamba hii kitu imesababisha mvurugano mkubwa sana katika uchumi mzima wa nchi.
Na wakati huu naomba tuende Tanzania nyumbani huko tujue hali halisi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa Tanzania bado walikuwa hawajaweka hiyo mandatory hiyo stay at home, isipokuwa wametumia watu watumie cautious umeona, na kupunguza msongamano na kuweka pia hali kana kwamba madaladala yasijaze na kumekuwepo kuna curfew.
Inaitwa level city.
Yeah, kuna level 6 kama ilivyokuwa zamani bwana, level 6 hamna tena kusimama.
Level city.
Ila ningependa tufahamu kwa undani zaidi. Hebu tukutane na rafiki yetu Alice. Alice yuko Dar es Salaam, ni mfanyakazi, ni mama ambaye atatupa taswira ya nini kinachoendelea huko Tanzania. Karibu Alice.
Kwetu huku Tanzania, mimi niko Dar es Salaam to be specific. Hali kusema kweli, kuna hali ya panic. Kuna hali ya panic sana, yani mshtuko na hali ya sintofahamu kwa watu wengi sana, kuanzia kwa viongozi mpaka kwa wananchi wa kawaida, kutokana na uhalisia wa janga lenyewe. Kwa maana limetikisa nchi kubwa, nchi matajiri, tumeona ambavyo wameathirika na janga hilo. Kwa hiyo kwa kwetu hapa kuna namna ambavyo nyanja mbalimbali watu wameathirika kwa namna tofauti. Kwa hiyo kuna hali hiyo ambayo watu wamepata athari kwenye maeneo mfano ya elimu, watoto ambao wako mashuleni wote, serikali ilitoa agizo kwamba watoto wote warudi nyumbani. Kwa hiyo tuna watoto nyumbani, ni changamoto kidogo. Kwa mfano mimi kwa uhalisia wangu imenibidi niongeze nguvu ya mtu ambaye alikuwa anaangalia watoto mimi nikiwa kazini, kwa sababu kijana wangu mkubwa ambaye yuko shule ya awali amekaa nyumbani muda wote. Kwa hiyo nina watoto wawili na imekuwa changamoto kwa dada mmoja kuangalia watoto wote wawili, inabidi kuongeza. Kwa hapo tayari unaweza kuona kwamba nimepata athari za kuongeza gharama za matumizi kwa sababu ya hilo janga. Lakini pia kuna namna ambavyo watu wameogopa hata kuwa kutoka. Mfano kwa sasa ukitembea barabarani utakuta kwamba magari binafsi yamepungua sana, yale ambao wanaotumia usafiri binafsi, magari yamepungua sana barabarani, umebaki usafiri wa umma ambao pia wamepewa agizo la kuweka abiria wasisimame, wahakikishe kwamba abiria wanakaa kwenye siti tu lakini hawasimami. Hiyo pia imekuwa ni changamoto kwa sababu sasa hapo watu wanaogopa wengine kusimama kwenye vituo vya mabasi kwa muda wa masaa matatu kwa sababu mabasi yote hayapo, hayatoshelezi kwa watu wote. Kwa hiyo inabidi wengine wanaona sasa, kwa nini nihangaike nikae masaa matatu manne ndani kituoni kusubiria usafiri, mtu anaamua kukaa nyumbani. Kwa hiyo kwa kiasi fulani msongamano wa watu umepungua mitaani, umepungua mabarabarani, na hawa watu wanaofanya kazi kwenye taasisi za kimataifa imewabidi kufanyia kazi nyumbani kutokana na maagizo hayo. Kwa hiyo hiyo kwa upande huo kuna athari ambazo zinaonekana kabisa. Kwa hiyo sio kitu cha kufikirika, ingawa mpaka sasa serikali imetangaza uhakika wa kifo kimoja tu kutokana na ugonjwa wa corona, lakini kwa kiasi fulani watu wamechukua hatua.
Hebu tuongelee uchumi, kwa sababu ninavyojua mimi Tanzania, mahali ambapo nimekulia, mahali ambapo nimezaliwa na mahali ambapo nilikuwa huko kama wiki mbili au moja na nusu zilizopita, na najua hali halisi ya watu ambao ni wanategemea mlo wa day to day, wanaishi maisha day to day basis, chakula kila mama nitilie ambao wanategemea auze ili apate pia. Hali ikoje kwa watu ambao wanaambiwa kwamba hawataki kutoka na wao wanategemea kipato ambacho ni cha day to day living, siku kwa siku, uchumi wao si kwamba wana pesa kwenye benki wamesave, inakuwa kidogo shida. Unaliongeleaje hilo?
Yaani kusema ukweli hiyo ni janga lingine, janga ndani ya janga, kwa sababu kiuhalisia, kwa mfano mimi hapa nilikuwa natengeneza, nilikuwa nafanya ukarabati wa tenki langu la hapa nyumbani. Kwa hiyo nina fundi ambaye anakuja asubuhi anatengeneza hilo tanki, anapata hiyo pesa namlipa kwa siku kutokana na ile kazi aliyofanya. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ya chini, anategemea hiyo pesa ambayo ataipata kwenye ufundi ndio apeleke chakula nyumbani. Sasa ukisema kwamba Tuwe na social distancing kwa Kiingereza, au tuseme watu kukaa majumbani, kutulia kwenye sehemu moja, ni kitu ambacho kinaathiri uchumi, kwa sababu mtu kama hawezi kutoka kwenda kufanya shughuli zake ambazo zinamuingizia kipato. Lakini achana na kipato kile cha kawaida, hichi ni kipato cha mtu kula kwa siku. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani inakuwa ni ngumu sana, kiasi kwamba unaweza kusema kwamba ni kitu ambacho we can't afford. Yaani sisi hatuna uwezo wa kujikinga kwa namna ya kukaa ndani na hili janga la corona, kwa sababu kuna mama wale mfano wanaopika, wale mama tunaita mama ntilie huku kwetu, katika maeneo ofisi mfano hizi za ofisi za mataasisi za kimataifa. Sasa wale watu wanapeleka chakula kwenye ofisi kama hizo. Kama ofisi imefungwa, watu wanafanyia kazi nyumbani. Hebu niambie, yule mama anayefanya biashara ya mama ntilie, biashara ya chakula, anapata wapi pesa? Anapata wapi kipato kwa siku? Kwa hiyo tayari hapo unakuwa umewakwamisha watu, na inawezekana kabisa watu wanakuambia kwamba unaweza nisife kwa corona, lakini nikajikuta nakufa kwa njaa, kwa sababu mtu hana uwezo wa kukaa ndani siku mbili, siku tatu bila kutoka kwenda kutafuta pesa.
Na hali si udhani kwamba serikali yetu ingestahili kufikia mahala ambapo ikachukua hatua kama hiyo, kwa sababu maambukizi yenyewe yanatisha na utabiri wote unaonyesha kwamba hali si nzuri, na tunaiona hata katika nchi ambazo zimetangulia na hayo. Ukiangalia kwenye nchi kama hapa Marekani unazungumzia zaidi ya watu 200,000 ambao wameshaambukizwa hivi sasa. Inaonekana watu zaidi ya 5,000. Kwa unaona idadi ya watu ambao wameshakufa, idadi ya watu ambao wameshaambukizwa katika nchi kama hii ambayo tayari yenyewe ina mpango miji na ina vitu vingi vya kuweza kuwezesha pengine maambukizi kutokuwa makubwa kiasi hiki. Wao wamefikia hapa na hali inatisha. Hudhani kwamba pengine ifike wakati pamoja na maumivu yote haya serikali ichukue uamuzi huo kwa sababu tu ndio uamuzi mwafaka kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha?
Unajua, mwanzoni kabisa watu ambao tuseme wanauelewa, mimi nasema ni wale watu wa kipato cha kati, walikasirika sana pale ambapo Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba watu makanisa yasifungwe na watu waendelee kwenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu huko ndio kuna uponyaji. Ilionekana kama ni kitu ambacho ni cha dhihaka kwa baadhi ya watu, na watu wakawa wamepinga kwa sababu kusema mikusanyiko ndio itakaosababisha maambukizi yaenee kwa kasi. Lakini ukiangalia kiuhalisia kama ambavyo nimeelezea mwanzoni, watu wengi ambao wako katika nchi ya Tanzania wanaishi kwa kutegemea shughuli zao za kila siku. Hivyo basi kama ni kitu ambacho ni kigumu kufanyika, sawa, maambukizi yanaweza yakasambaa kwa kasi sana, lakini kuna namna ambavyo serikali imeelezea kwamba kuna namna ambavyo tutaweza sisi kufanya kujikinga na maambukizi haya kutokana na mazingira yetu, au tuseme kutokana na hali yetu sisi. Nitoe mfano. Kwa sasa kuna baadhi ya makampuni ambayo wameamua kufanyia kazi nyumbani, na RC, tuseme mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ametangaza kwamba kwenye vyombo vya usafiri wasijaze sana watu kama ilivyokuwa mwanzoni, na kuna baadhi ya vyombo vya usafiri ambavyo vilikuwa haviruhusiwi kwenda maeneo ya katikati ya jiji, kama wanaita bodaboda, tuseme hizi pikipiki au hizi bajaji, zimeruhusiwa sasa kuingia katikati ya mji. Maana yake nini? Kwa kufanya hivyo kutakuwa kumepunguza msongamano kwa namna fulani. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya na ni njia mbadala ya kupunguza kasi ya maambukizi kwa namna ambayo pia haitambana sana mwananchi wa kipato cha chini kuweza kufanya shughuli zake za kawaida, ingawa ukiangalia kiuhalisia watu wengi wameshtushwa. Kwa hiyo unakuta hata kama hawajakatazwa, hata kama serikali haijatangaza rasmi kwanza kwamba Tanzania ipo kwenye lockdown, bado watu wameamua kuchukua hatua za kujificha, kujifungia majumbani kwao, kwa sababu wameona kwa uhalisia kwamba hii hali sio ya kuichezea.
Ujumbe wako wa mwisho wakati tunamalizia, kwa ujumbe wako ni upi? Unaambiaje watu, jamaa na marafiki popote pale walipo kupitia kipindi hiki? Nini unawaambia?
Yaani cha muhimu cha kwanza kabisa nimeona watu wengi sana wanapata panic, watu wengi sana wanabeza huu ugonjwa kwa sababu hawana taarifa sahihi.
Kwa hiyo ningeshauri sana watu wajitahidi kuhakikisha wanapata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo ambavyo ni sahihi. Kwa mfano, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO wanatoa taarifa ambazo ni sahihi na mara kwa mara wamekuwa wana update hizi taarifa, lakini pia hata serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imeanza kutoa taarifa. Kwa mfano leo wametoa taarifa kwamba watu wangapi wako kwenye uangalizi, watu wangapi ambao tayari wamesha recover kutoka kwenye huu ugonjwa. Taarifa kama hizo zinaweza kumuondolea mtu hofu, akaona kwamba nikifuata zile hatua zinazotakiwa kama kuosha mikono, kunawa mikono mara kwa mara, kutokujishikashika au kushikana na watu, kukaa kwenye misongamano na kutokushika uso wako na kukaa ndani kama hauna kitu cha muhimu cha kukufanya utoke nje, inaweza ikamfanya mtu akajikinga na magonjwa. Hata kama akipata huo ugonjwa wa corona akajiwahi, ni rahisi akakaa zile siku 14 kitaalam kama ambavyo wamesema, anaweza akapona hayo maambukizi, kwa sababu tayari evidence inaonyesha kwamba kuna watu ambao wamekwisha pona kwa kufuata hizo taratibu. Kwa hiyo nafikiri watu wakifuatilia hivyo, tutakuwa salama na kujali pia mtu mwingine. Unajua saa nyingine mtu anaweza akawa anafanya kitu, ngoja tu niende zangu, corona ni kitu gani, akatoka nje, kuna watu wengine anasambazia. Kwa hiyo pia kuwafikiria watu wengine kwamba ngoja nifanye hivi kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya kumkinga mwingine na ugonjwa wa corona.
Huyo hapo ni Alice kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Alice ni moja ya timu ya Celeb Africa ambayo atakuwa anatuletea habari mbalimbali kutoka hapo Tanzania na East Africa. Tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Asante sana Patrick.
Alright. Haya, ndo kama hivyo nyumbani huko inauma kwa sababu hebu fikiria kina mama ntilie ambao wanategemea siku hiyo hiyo ndo aende kufanya kazi na apate chakula, alafu unamwambia akae nyumbani, tauana huku ndani aise.
Yeah. Na urefu wa hili nao ni wasiwasi. Tatizo ni kwamba hamwambii kwamba mkae nyumbani juma moja au mawili au matatu. Kuna zaidi ya hizo siku. Kwa hiyo hamna anayejua kwa hakika kwamba watakuwa nyumbani kwa muda gani.
Ndo cha ajabu hicho sasa.
Lakini ndio ile upanga ambao unakata pande mbili. Kuambia watu wasiende kabisa, unajua unaona athari zake, lakini pia kuambia watu nyie nendeni pia unaona athari zake. Unafika sehemu ambayo sasa hapa ndio kinakuja kipimo cha uongozi, kipimo cha mambo mbalimbali. Kwenye nchi kama Marekani sasa watu wameanza kutambua kwamba kuna unajua waga wanasema, huwa wanasema ukitaka kujua baadhi ya miji subiri nyakati za mvua ndio utajua miundombinu iko vipi. Sasa ukitaka kujua uimara wa viongozi kama hapa Marekani, kipindi mambo yanakwenda vizuri ilikuwa kila kitu.
Yep.
Sasa inaonekana kitu kimeparanganyika hapa kwenye nyakati za inaita crisis, mambo kama haya yanatokea.
Ndo utajua kama wewe mzee una kichwa au una nini. Kuna nani kitu cha kuchekesha.
Yeah.
Ilikuwa lini, jana au juzi? Nimeona kwenye mitandao watu wanaulizwa mtaani hapa hapa DC, wanaulizwa utachagua kati ya corona au Rais Trump? 95% au 98% walichagua corona kuliko miaka mingine,
Hiyo ilikuwa ni random au jamaa walienda wakafanya mahojiano kwenye makao makuu ya Democrats?
No. Ilikuwa naenda afu jamaa alikuwa hapo hapo nje ya White House. Unajua wanakuwepo watu wanaenda kutembea tembea pale.
Au.
Hey. Sasa nauliza miaka mingine minne ya Trump au nani corona, asema bora nichukue corona kwa sababu nina uhakika najijua nitapona.
Corona.
Nikasema haiwezekani. Watu wamechagua 98% kwa sababu kama watu wawili au mmoja ambaye alisema bwana mimi nachukua, bora nichukue Trump tu kwa sababu corona hata sijui nitapona siponi. Watu wenye underlying condition.
Condition. Yeah.
No, inatia huzuni sana. Ndo hivyo. Na wakati huu nataka tuende Seattle kwa sababu tunavyojua Seattle ina historia kwa Marekani hapa.
Ukizungumza kuhusiana na swala zima la corona.
Bad taste in the mouth unaambiwa.
Yes.
Dalili za kwanza au watu wa kwanza kuambukizwa walianzia huko Seattle katika haya majumba ya wazee tunavyojua.
Mgonjwa wa kwanza yani.
Tunataka tuzungumze na Na rafiki yetu Ali tunamuita Profesa Ali, yuko huko Seattle, atupe hali halisi iko vipi. Yeye mwenyewe yuko nyumbani najua. Kwa hiyo tunataka tufahamu hali iko vipi, uchumi umeathirika vipi na watu wameathirika vipi, watu wa kipato cha chini, kwa sababu tunaangalia sana sana sisi wakuya wahamiaji, ambapo tunategemea sana hizi kazi za kipato cha chini.
Yeah.
Atupe taswira ikoje huko Seattle. Karibu kwenye kipindi Bwana Ali. Hebu tupe taswira huko Seattle, hali iko vipi? Kwa wewe, kwa ndugu jamaa, marafiki wa karibu, mnaendeleaje na hali hii ya kukaa majumbani inawaathiri vipi kisaikolojia, kiuchumi na kivyovyote vile kimaisha?
Kwanza nakushukuru sana mtangazaji ndugu Patrick kwa kunipa fursa hii ya kuwepo katika mahojiano haya. Ya kwa upande wa state ya Washington hivi sasa, kwanza tuna lockdown ambayo imepitishwa na governor ili kupunguza mlipuko huu wa corona unaoendelea katika nchi ya Marekani na dunia kwa ujumla. Hali hivi sasa naweza kusema ni iko katika asilimia labda 50 au asilimia 60 ya wagonjwa ambao wanaopatikana hivi virusi vya corona kwa state yetu ya Washington kwa hivi sasa. Tangu ilipoanza epidemic hii kidogo wagonjwa wamepungua, na hii social distance ambayo tunayo imepunguza hiyo idadi ya wagonjwa katika state yetu. Hali ni nzuri kwa hivi sasa na tunaendelea salama, lakini tuna lockdown.
Hali ya kiuchumi ya watu, mimi naongelea sana watu kwa sababu sisi ni watu ambao ni wahamiaji tumekuja katika hizi nchi. Naongelea uchumi wa watu ambao ni wahamiaji ambao wamekuja kwamba wana struggle katika hali ya kawaida. Sasa hivi naambiwa kama msitoke majumbani mkae, msitoke majumbani, msiende makazini, mkae majumbani. Inawaathiri kwa kiasi gani hali?
Kwa kweli kama sisi wahamiaji huku takriban wengi kati yetu tunafanya kazi za aina mbalimbali. Hali kidogo ya kiuchumi sio nzuri, kwa sababu naweza kusema kwamba wahamiaji wengi wanafanya kazi katika sekta za afya, kuhudumia seniors katika majengo mbalimbali, na wengi hivi sasa hawana kazi, na kwa kweli inaleta athari kubwa ya kiuchumi, hususan katika maeneo ya shughuli za kawaida, kwanza kwa ajili ya kulipa rent za nyumba, shughuli za kupata huduma za kawaida za ndani ya nyumba, mfano chakula na bili nyinginezo. Kwa hali iliyo hivi sasa katika hili jimbo letu inatuathiri na ukweli inatupa shida kujiangalia vipi tutaweza kukabiliana na hali hii kutokana na uwepo hii lockdown ambayo inaendelea.
Shukrani Ali. Tunatambua kama alivyosema Patrick mwanzo kwamba haya mambo, maradhi haya kwa Marekani yalianzia zaidi upande huu, na kwa wakati fulani inaonekana kama vile upande wa Seattle namba ndo zilikuwa zinatisha zaidi na zaidi, zikawa kwenye majumba yanayotoa huduma za kiafya kwa watu wazima, ambazo tunatambua pia kwamba ni sehemu ambayo jamii ya kufikia Watanzania na watu wengine wamekuwa wakifanya kazi kwa kiasi kikubwa. Kuna taarifa zozote, kwa sababu haya majumba yaliathirika sana kwa wakati fulani, watu walikuwa wanahisi kwamba labda huku ndiko ambako watu wanaathirika zaidi, kwa sababu tunao ndugu ambao wanahudumia, na wakati ule zaidi ilikuwa ni wakati ambao watu hawakujua namna njema za kujiepusha. Kuna taarifa zozote juu ya Watanzania, Wakenya, watu wa Afrika Mashariki ambao wameathirika kwa sababu tu walikuwa ni sehemu ya watu wa huduma katika hizi sehemu ambazo zinahudumia watu ambao wanahitaji huduma za nyumbani ama wazee ambao wanapata huduma katika majumba ya misaada?
Kwa taarifa nilizokuwa nazo hivi sasa, sijapata taarifa yoyote katika mhudumu yoyote ambaye ameathirika kwa ugonjwa huu au maambukizi ya hii corona, kwa wale ambao wanatoa hizi huduma katika hizo nyumba za kulea hawa wazee. Isipokuwa epidemic center hii imeanza katika mji unaitwa Kirkland. Hapo ndipo ilipoanza, na wengi walioathirika hapo walikuwa wagonjwa. Wahudumu kwa hivi sasa bado sijapata taarifa yote, hususan kutoka katika nchi zetu za Kiafrika ambao wanafanya kazi katika maeneo haya.
Tukimalizia, una ujumbe gani kwa watu wanaokutazama, wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, East Africa na watu ambao wako nyumbani ambao wanakutazama sasa hivi? Una ujumbe gani wa kuambia?
Kwanza naweza kusema kwamba haya maradhi ni maradhi ya mlipuko, Na hivi sasa katika hizi nchi zilizoendelea wanapambana nayo na wameweka taratibu na sheria mbalimbali za kuzuia kuambukizwa kwa maradhi haya. Na ukweli nikitoa takwimu naweza kusema kwamba bado hawajaweza kukabiliana nayo kwa nchi zetu za Kiafrika ambazo bado hazijakuwa na majanga makubwa ya maradhi haya, kuhakikisha kwamba serikali inapotoa tamko la kwamba kufuata sheria na taratibu za kuzuia maradhi haya, basi wananchi wa nchi zetu waweze kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kuja kuondosha athari kubwa ya maradhi ambayo yatakuja kutokezea katika mlipuko huu, kwa sababu nchi zetu za Kiafrika nyingi hazina uwezo wa kuhudumia maradhi haya kwa njia ya vifaa mbalimbali ambavyo vinavyohitajika. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu ambao wako katika nchi zetu kuhakikisha kwamba maradhi haya yasiingie katika nchi yetu katika skeli ambayo hivi sasa ipo katika nchi kama Marekani, Italy, Iran pamoja na Uchina ambapo pia iliua watu wengi, na nchi nyingine za Ulaya ambazo zinaathirika na maradhi haya. Kwa hivyo kufuata sheria na taratibu za kiafya zilizowekwa ni muhimu, na hii itaepusha kuweza maradhi haya kusambaa katika hizo nchi zetu. Sisi huku ambao tuko nje tumewekewa karantini na bado tunazifuata karantini hizo kwa sababu ya kufuata hizi sheria zilizowekwa. Kwa hivyo nawahusia na wale ambao wako katika nchi zetu hususan Tanzania kufuata sheria kama zilivyopangwa.
Huyu hapa anaitwa Profesa Ali Amin kutoka Seattle, Tanzania. Nashukuru sana kwa nafasi yako, tuendelee kuwasiliana.
Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na naomba kituo chako kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu maradhi ya haya ya corona, not only corona na mengine yoyote ambayo ya mlipuko ambayo yanaendelea duniani.
Wakati tunamalizia, kuna hii ripoti ambayo nimesoma jana, imezagazagaa afu jana ikawa confirmed, baadhi ya mashirika makubwa ya habari hapa Marekani na duniani yamezungumzia kuhusu watu wengi kulaumu China kutokuwa upfront na namba zao ambazo zimesababisha nchi zingine kutochukua maamuzi sahihi wakati huo, kwa sababu inavyosemekana wanasema kwamba China hizo namba ambazo walizitoa kwanza wali suppress information wakati
Yes.
janga limeanza. Licha ya kusuppress information, yeyote ambaye alihusika na hiyo taarifa alikuwa contained kana kwamba isijulikane nje. Alafu vile vile wanasema kwamba licha ya kusuppress information walijaribu pia kuficha takwimu sahihi za maafa. Inawezekana watu wamekufa wengi na wanaendelea kufa China sasa hivi, ila inavyosemekana kwamba walisuppress hizo information ili kwa sababu uchumi ulikuwa umeporomoka vibaya wakati ulikuwa umefunga, ili wapate reason kwamba bwana, sikiliza, sisi tulifunga nchi kwa muda kadhaa, it worked.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa maana hiyo sasa hivi tumeona mapungufu ya vifo, kwa hiyo tunaweza tukaruhusu kutengeneza ile picha kwa dunia.
Yes.
Hiyo mojawapo.
Yes.
Ya pili pia wakasema kwamba haiwezekani nchi ambako ni kitovu cha mlipuko huko Wuhan na tuseme na miji mingine, kwa mfano Beijing, kwa mfano Shanghai, kwa mfano miji mingine ya Kichina ambayo iko karibu masaa tu kwa treni, unakuta total death Beijing ni watu 6, total death Shanghai ni watu 5, wakati wengi wakati wa mlipuko wengi walikimbilia katika hiyo miji kwa sababu walikuwa wamepanic. Watu wengi kutoka Wuhan walikimbilia China, walikimbia Beijing, walikimbia miji mingine ya Japan kwa sababu ya panic. Sasa inakuwaje nyinyi ambapo ni kitovu cha nani mnaripoti watu 5 wamekufa? Does not add up. Beijing ni mji ambao zaidi ya watu milioni 30. Shanghai ni mji ambao zaidi ya watu sijui milioni 50. Haiwezekani nyinyi mtuletee hizi namba. There's something is wrong with these numbers. Maana haiwezekani Marekani ambayo imekuja kupata ugonjwa late February wawe na watu 200,000 wameambukizwa, watu zaidi ya 5,000, na China ambayo ilipata ugonjwa tangu December supposedly ina watu 3,000 wamefariki na watu 81,000. Hiyo namba haipandi haishuki, iko pale pale 80,000. Kwa unazungumziaje wewe kwa uelewa wako? Mimi naona kwamba japo kuna mkanganyiko au hawa ni rivals wakubwa, ni wahasimu wakubwa ki maendeleo, wahasimu wakubwa kiuchumi, kuna back and forth. Ila je, huoni kwamba kuna uwezekano wa kuwepo na ukweli katika hizo namba, na kutokana na historia ya China katika masuala ya kusuppress information au kusuppress mambo kadhaa wa kadhaa inavyojulikana?
Kwanza nafikiri umemalizia pazuri kulingana na historia ya China katika hilo. Ndio maana nilitaka nianze kwa kusema kwamba namshangaa anayeshangaa China kufanya hivyo. Huyo ndio ninayemshangaa. Yaani sishangai China kufanya hivyo kwa sababu imekuwa kama desturi. Na nimezungumza kabla katika vyombo kadhaa vya habari nchini Marekani na Tanzania, nikasema kwamba upo uwezekano tunachokisikia kwa maana ya namba, idadi tunayosikia China isiyo idadi halisi, kwa sababu hiyo imekuwa kawaida yao. Lakini hilo ni swala ambalo China imefanya. Turudi sasa kwenye uhalisia. Kwanza, kwa sababu tu China imekuwa ya kwanza kupata madhara hayo, haimaanishi kwamba ni lazima, kwa sababu tumeambiwa kwamba ziko zaidi ya fakta moja ambayo inaweza ikasababisha haya. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza ikawa yanachangia hili. Unaweza ikawa ni swala la hali ya hewa, hatujui swala lazima la umri na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa kabisa kwamba licha ya kwamba zile namba zimeminywa, lakini sivyo ambavyo mataifa ya kimagharibi yanataka kusikia. Hilo linaweza ikawa jambo la kwanza naweza nikazungumzia. Lakini jambo la pili ni kwamba nani ambaye hakufanya hivi? Na unajua hizi nchi zinaendeshwa katika mfumo wa pesa, mfumo wa hela katika hizi nchi kwa namna moja ama nyingine pia unahusisha hofu. Ndio maana unapoituliza hofu katika hizi, soko la hisa linapanda. Soko la hisa katika hizi nchi linashuka pale tu ambapo inaonekana kwamba kuna dalili mambo yanaweza yasiende vizuri. Na hii imekuwa ni kawaida. Ndio maana hata Rais Donald Trump alikuwa anasema kwamba itakapofikia Aprili 10 na ngapi, wakati wa kipindi cha Christmas, nataka tumesharudisha. Soko la hisa kidogo likaanza kupata tumaini, pesa kidogo zikapanda, mpaka watu wakaona kwamba hiyo haiwezekani, bado makadirio ni kwamba atakwenda hivi. Kwa hiyo kila nchi inatambua hili, na kwa sababu tuko katika ushindani wa kibepari, wanatambua namna ambavyo wanatakiwa kutuliza uoga katika haya mambo ili nchi ziweze kukua. Kwa hiyo kuna jambo la pili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba je, upo uwezekano kwamba China imefanya hivyo? Upo uwezekano mkubwa kabisa, sina wasiwasi na hilo kwamba China inaweza ikawa imefanya hivi kwa sababu mbalimbali. Lakini pili, upo uwezekano kwamba watu wamekufa kama ambavyo tunafahamu hapa Marekani watu wanaokufa na COVID ni wengi kuliko wanaotangazwa, si kwa sababu serikali inaficha, lakini kwa sababu pamoja na mambo mengine kwamba huwezi ukatangaza kwa sababu umemshukia, na amekwambia kwamba si kila mtu anayepimwa. Kuna watu ambao kuja kupimwa lazima uwe umefikia hatua fulani, unasema kwamba sasa twende wakafanyia vipimo. Kwa hiyo wapo ambao wanakufa kabla hawajapimwa, licha ya kwamba wanakuwa navyo, lakini wanakuwa hawa, kwa hiyo inajulikana kwamba yule tunachohisi kwamba atakuwa amekufa kwa sababu ya COVID-19, lakini hakuna uhakika, huwezi kumtangaza kwamba amekufa kwa sababu huna kithibitisho cha kitabibu cha kusema kwamba hiki ndio kitu ambacho kimefanya nini, kimemuua. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu ya pili hiyo kwamba kwanza kweli China wana desturi ya kuminya hizo taarifa, lakini pili inawezekana ni kwamba uhakika wa kitabibu ulikuwa hujapatikana katika baadhi ya watu. Wameweza kusema kwamba kwa dalili hizi za sasa, kwa sababu kumbuka huu ni ugonjwa mpya, kusema kwa dalili hizi za sasa inawezekana hata wengine waliotangulia pia walikufa kwa sababu na maradhi haya. Lakini kuna swala la tatu kwamba nao China kama nchi walikuwa wakiona soko lao likiporomoka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanajaribu kuweka matumaini kama ambavyo wamefanya nchi kama Marekani, kama ambavyo hata rais amewambia Watanzania, ameambia kwamba kuna mambo yanaendelea, huu ni ugonjwa hatari, lakini pia tusitishike kupita kiasi. Kila mtu amezungumza hivyo. Lugha aliyotumia rais kuambia watu ambao walikuwa ni ukweli kwamba tusitishane, ndio lugha ambayo pia inatumika katika mataifa kama Marekani. Wanasema kwamba Donald Trump alisema kwamba wamekufa watu 15 ndani ya wiki moja, wiki mbili, mambo yatakuwa yamekwisha. Baadaye wakasema kwamba hapana, hii ni hoax tu, wanataka kufanya hivi, hiki ni kirusi cha Chinese wanataka wanakileta hapa, hakipo. Alizungumza akisema kwamba hakipo tena kupitia watu ambao wanamuunga mkono. Unaona, akasema kwamba hii swala halipo, ila baada ya kuwa ameshindwa kuniondoa mimi madarakani kutokana na ile kesi ya katika impeachment, sasa wameleta virus impeachment nyingine.
Talks. Impeachment.
Lengo lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni jaribu kuhakikisha kwamba unaifanya nchi iendelee kushikamana, nchi iendelee kukuamini na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukifikia wakati huu utakuja kutambua kwamba kama viongozi nao karibu kila mmoja katika kila nchi wapo ambao wanakuja kujutia kauli zao. Ndivyo ambavyo ilikuwa katika nchi ambazo ukiangalia kwenye nchi za nafikiri ni Iran huko na baadhi ya nchi ambazo walikuwa wakiamini kwamba no, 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 no. Hata kama tumeonywa kwamba watu wasikutane kwa ajili ya mikutano na nini, wakasema hapana, nyinyi nendeni mkaabudu, na watu wakaendelea kuambukizana katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo Wapo watu kwa kutojua chochote kuhusiana na hii kirusi, kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo hazikwenda sahihi. Hilo lilikuwa jambo jingine ambalo limechangia. Kwa hiyo ukweli ni kwamba najua fika kwamba namba zilizotoka si sahihi, lakini je, tulaumu hilo kama ndio sababu ya nchi nyingine kuingia matatani? La hasha. Leo hii tunazungumza hapa, tumezungumza juma lililopita, tumezungumza wiki kadhaa katika redio mbalimbali kuwaambia watu kwamba haya maradhi ni hatari, tujikinge, tujikinge, tujikinge. Angalia kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, angalia kinachoendelea Kenya, angalia kinachoendelea Uganda. Unajua sisi tunafanya tofauti na walivyofanya China, kuwapa watu namba na kila taarifa tunayoipata kuhusiana na namna gani ya kujikinga. Swali ni kwamba je, wanajikinga? Unaona? Kwa hiyo pia ni upande mwingine, kama ambavyo naweza kuambia mtu yote ambaye anatazama hivi sasa, hivi ni vita vya kitaifa ambavyo vinakutegemea wewe mtu binafsi kuweza kuvipigana. Kwa hiyo unapopata taarifa hizo sahihi, fuata.
Wakati tunamalizia, wewe huoni kwamba kutokuwa upfront na namba zao, kwa mfano wangekuwa upfront na hizo namba zingesaidia nchi zingine zichukue tahadhari mapema, kwa sababu wao wangesema ukweli kwamba bwana, sikiliza, hizi namba halisi ni 1 2 3, ingesaidia labda wangetoa taarifa. Kwa mfano labda yuko Disemba, nchi zingine zingechukua tahadhari ya kutoingiza watu kuanzia huko Desemba, labda ingepunguza maambukizi, ingepunguza hizo safari za migration, zingepunguza hizo travel agency na mashirika ya ndege kuruhusu watu kuingia. The earlier could have been better, kwa sababu mimi nahisi kwamba wao kuminya hizo information mpaka ikafikia January ambapo ilikuja kubainika kwamba lipo ile gonjwa, ilikuwa too late. Watu walikuwa wameshasafiri. Wachina wanasafiri dunia nzima, wana contract za kila aina kila mahali duniani. Kwa maana hiyo ilikuwa imesha penetrate kutokana kwamba wao wako bilioni moja nukta sijui tatu nukta nne huko wanasafiri, wanaweza wakasafiri watu milioni 1 na wasikie kwamba wamepungukiwa China. Na wakisafiri watu milioni 1 China ni sawa sana nchi mbili zimesafiri, ushafahamu, duniani. Kwa maana hiyo kuna uwezekano, mimi nahisi tu kwamba kuna uwezekano kwamba kutotoa hizo taarifa mapema inaweza pia imechangia watu kuchelewa kuchukua tahadhari ambazo zimefikisha au zimesababisha tufikie mahali tulipo ambapo namba zimeanza watu wameambukizwa mapema sana na kutojua.
Naweza kusema ndio na hapana. Ndio kwa maana kwamba kweli kuna watu ambao wangeanza kutilia maanani zile taarifa, lakini hapana kwa sababu mbili. Moja, China inajulikana katika hili. China inajulikana katika hili. Yaani ni sawasawa na kutegemea, unajua kabisa kitu fulani. Hii ni sawasawa na kusema kwamba oh, sasa mambo yamekuwa mabaya, unategemea injili kwa kama ilivyoandikwa na shetani. Yaani unajua kabisa kwamba huyu jamaa ni muongo muda wote. Hizi takwimu ambazo zinaonekana kuathiri mambo kadhaa kuhusiana na nchi yake na uchumi wake, unajua hazipo. Kwa hiyo hizi nchi kwanza zenyewe zitakiwa kujiongeza katika hili, unajua. Lakini Marekani tangu ilipoingia mwezi wa kwanza, ilipofika mwezi wa pili, unaweza kuona kitu kikubwa ambacho nakiona kwamba kimekuwa changamoto kwa watu wengi ni upya wa hiki kirusi. Upya wake ambao mpaka leo hii tunafikia hatua ambayo tunaambiwa watu kwa malaki watakufa, lakini bado hatuna uhakika kabisa kwamba hizi ndio njia zote ambazo zinaweza kusababisha kuenea, hizi ndio namna zote ambazo kirusi kinaathiri watu wote, hizi ndio namna zote ambazo unaweza ukajiepusha na ama ukitokea umeugua, hizi ndio njia sahihi ambazo bado watu wanaendelea kustruggle.
Labda tuseme.
Unaona? Kwa hiyo hata leo hii na uelewa wote uliopo sasa hivi, kwa Marekani tunazungumzia watu ambao wamekufa watu sijui 5,000 na ngapi sasa hivi, lakini bado inaonekana kabisa kwamba licha ya kujua yote tunayojua hivi sasa, tunategemea namba itakuwa. Kwa nakubali kwamba kulikuwa kuna makosa katika upande wa China, lakini sitaki iaminike kabisa kwamba China ndiyo pekee ya kubeba lawama katika swala hili, kwa sababu nchi nyingi kwanza zilikuwa zinatambua desturi ya China, inafahamu utaratibu wa China, inafahamu tabia za China kuficha mambo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na wenyewe wanatakiwa wajiongeze baada ya kuwa wameshazipata zile taarifa. Msingetegemea kutoka kila kitu kutoka China, wangejiongeza wao wenyewe, wangepata taarifa sahihi.
Naam, hapo ndo tamati ya kipindi chetu tu kutoka Washington DC na Maryland Silver Spring, huko Kwanza Production, ukiwa na mimi Patrick na mwenzangu Mbelo Bandio.
Yes.
Sijui na lini la kumalizia wakati tunatamatisha.
Uzima uliazimwa, tunza kwani ni hazina. Nukuu ambayo tulitumia juma lililopita, na ni kuomba uliazimwa,
Bwana, hiyo ile uzima uliazimwa.
tunza kwani ni hazina. Hakuna ambacho kinazidi uzima wako. Mengine yote unaweza ukayatafuta. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, fanya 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 kila lilo jema. Na hii nukuu ni kwa mujibu wa mwenzetu Harriet Shangara, amekuwa akitumia sana kupitia nesi wangu. Ninachoambia ni kwamba I hope and pray Yaani ninatumai na kuomba kwamba kila mmoja ataendelea kujikinga kwa kadri ya uwezo wake na kukingwa kwa imani ambayo anaiamini, ili sisi na wewe tuje tukutane tena hapa juma lijalo wakati mwingine tukizungumza hivi na kila mmoja akiwa ana afya njema. Mimi nakuaga kutoka katika studio zetu hapa Kwanza Production, Silver Spring, Maryland.
Alright, Patrick kutoka DC, tukutane tena wiki ijayo.